To my channel. And also press this bell icon.
Juu. Ndio kitu ambacho unaona madefender ama mabeki wa Jwaneng wanapata wakati mgumu jinsi ya kuweza kuwakaba kina Tabo Leinyane, lakini kina Leseko wamekuwa wanapata wakati mgumu. Lakini kikubwa ni jinsi ambavyo Simba wamekuwa na uwezo wa kucheza bila mpira, the wanavyozuia, na ndio maana wananyima nafasi kwa upande wa Jwaneng kuweza kuwa huru, na ndio maana kwa takwimu ya kipindi cha kwanza mpaka wanavyoona hawakuwa na madhara yoyote katika lango la Simba. Manake mpaka wanafika dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza hawakuwa na on target yoyote ambayo wamepiga mpaka sasa hivi. Manake kipa kwa muda mwingi Ayub Lakred yupo katika eneo huru. Licha kwamba amepiga mashuti matatu, lakini bado ilikuwa na madhara sana. Tofauti na Simba ambao wametengeneza nafasi nyingi, nafasi 10 na on target 4 na magoli matatu ambayo ameyafunga, na kama wangeongeza makini basi mpaka mapumziko Simba walikuwa wanaondoka na magoli 5-0. Manake Chama nafasi mbili ziligonga mwamba, kitu ambacho unasifu jinsi ambavyo wanavyocheza. Kwa nafikiri kuna kitu ambacho kwa mwalimu Benchikha amekitengeneza katika eneo la timu ikiwa ina mpira, the way inavyojilinda, makosa mengi yanapungua, utulivu mkubwa kwa mabeki akina Shemalon Fondo, akina Enoch Inonga, makosa ambayo ulikuwa unaona miaka kipindi cha nyuma akiwa na kocha Robertinho, lakini safari unaweza kuona kuna makosa ambayo yamepungua. Ndio maana nikasema safari hii kitu ambacho Simba amefanikiwa kwa kocha Benchikha ni jinsi ambavyo anavyoitengeneza timu kuanzia eneo la chini, ulinzi na eneo la katikati ya uwanja, kitu ambacho umeona leo jinsi ambavyo timu imecheza katika muundo mzuri, wakishambulia bora na akiwa hawana mpira wapo bora kuja kulinda ule umbo la kiulinzi.
Ni nini kimewakuta Jwaneng Mamnyanyi kwa hali ambavyo imeonekana mabao matatu ya haraka haraka ndani ya kipindi cha dakika 45 za kwanza, hawaonekani kuwa na muunganiko mzuri kwa jinsi ambavyo wanacheza hasa katika eneo la ulinzi?
Jwaneng wamekosa discipline, wamekosa nidhamu, wametaka kucheza wazi kwa kushindana na Simba. Bila wakawa nafikiri wamesahau kwamba klasi ya wachezaji wa Simba ni kubwa kuliko ya kwao. Kabla ya mchezo hapa nilitahadharisha nikasema kama Jwaneng, kwa sababu na wenyewe wamekuja na 4-4-2 kama ambavyo Simba wamekwenda, kitakachobakia ni kwamba kutakuwa na bato ya klasi ya wachezaji. Na nikasema kama hawatoweza kumkaba Ngoma pamoja na Chama, mtu hatari kwao leo atakuwa ni Saido Ntibazonkiza. Na nisisitiza hapa nakwambia Katanga, kama Saido ataacha uchoyo, basi leo Jwaneng watakuwa wanaingia kwenye rekodi nyingine.
Uchoyo, naam. Kabisa.
Na kuna kitu kingine kimeonekana kama pia mchezaji kama Pa Omar Jobe angekuwa anaelewa kukaa kwenye eneo husika kwa wakati husika, basi pengine maafa yangeongezeka. Kwa hiyo Jwaneng walichokosa wamekosa nidhamu ya kuwaheshimu Simba kwenye klasi walionayo, lakini Simba pia wameingia na determination kubwa. Nafikiri leo kuna kitu kingine ambacho nakiona kimetoka kwa mwalimu Benchikha kwenda kwa wachezaji, hasa kwenye safu yake ya ushambuliaji, kwamba hatushughulikii takwimu za mchezaji mmoja, tunashughulikia timu. Kwa hiyo yote anayepata nafasi ya kufunga na watu wengine wamsaidie. Yote ambaye anapata nafasi ya kupewa mpira afanyaje? Apewe. Kama umegundua leo Saido hakai na mpira muda mrefu kwenye miguu yake. Anapiga pasi kwa haraka sana, anaingia kwenye nafasi kwa haraka sana. Na ndio maana sasa watu wanaweza kumfaidi Chama, kwa sababu Chama ili ukitaka mcheze, watu hao wanakimbia kwenye maeneo afu mpira unatoka kwa haraka kwenye miguu. Ndio utaona kitu ambacho Clatous Chama anacho. Timu imecheza vizuri, lakini bado kuna wachezaji hawajacheza vizuri kwa Simba. Mmojawapo ni Boubacar Sarr. Yaani kama Boubacar Sarr angekuwa na ubora mkubwa, Ngoma angekuwa na kazi nyepesi ya kuwaadhibu zaidi Jwaneng kwenye mwelekeo wapi timu ikimbie.
Sawa.
Lakini Ngoma amekuwa anafanya kazi mbili, arudi akabe eneo ambalo Boubacar Sarr amepungua, anashindwa kufanya kazi yake, wakati huo pia detect mchezo uende kwenye eneo gani. Mtu mwingine ambaye leo hayuko, anaonekana hayuko mchezoni pamoja na kuwa amefunga goli ni Kibu Dennis. Sasa kuna nyakati ambazo mpira unahitajika kutoka miguuni haraka, kama vile ambavyo tulikuwa tunamzungumza Saido, bado anakaa na mpira au anapiga back pass. Kwangu naona bado kama hatujirekebisha nafasi ya bwana mdogo Chasambi au Luis Miquissone, kama timu inatembea namna hii, akiingia mmoja kati ya hawa inaweza kuwa pia challenge zaidi kwa Jwaneng. Mimi nilitarajia Jwaneng mwalimu wao angekuja akiwa anacheza nyuma ya mpira, Lakini nilipokiona kikosi anacheza kwenye mfumo wa 4-4-2 na klasi ya Simba na jinsi ambavyo wachezaji baadhi ya Simba wanaweza kuvuruga shape ya ulinzi, automatically ilikuwa inaonekana wanaenda kuwavuruga kabisa. Na kipindi hiki cha pili ambacho kitatokea ni atakayekuwa na utimamu wa mwili anayeweza kuvumilia pressure ndiye atakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kucheza vizuri. Vinginevyo kama Jwaneng wataingia alafu akajikuta ile endurance yao imeshuka, alafu mwalimu akaingiza watu nao waona kwenye bench kwa maana ya Chasambi, Miquissone wakaingia kwenye hayo maeneo, inaweza ikaendelea dhahma tena kwa Jwaneng Galaxy.
Salama, tathmini yako ikoje dakika hizi 45 za kwanza kabla tujaenda kusikiliza dakika 45 za kipindi cha pili?
Nadhani Jwaneng wanatakiwa kuongeza heshima mara mbili zaidi ya ile ya mwanzo, kwa sababu saa hizi Simba wanaingia kwa akili ya kwenda kulinda walichonacho, lakini kwenda kumaliza kwa kuongeza kile ambacho wanaona wanaweza kwenda kuongeza. Sivyo bahati kidogo kwenye eneo lao la kujilinda hawajawa na mchezo bora sana. Nadhani ni moja eneo ambalo wanatakiwa kwenda kulifanyia kazi, ikiwemo kumheshimu Simba. Ni moja kitu ambacho kitawagharimu kama hawatokionyesha kwa 100%.
Sawa sawa. Twende kwa wadhamini wetu tuwasikilize, halafu turejee kwa mwenzetu Hassan Mvula.
Juu ndio kitu ambacho unaona madefender ama mabeki wa Jwaneng wanapata wakati mgumu jinsi ya kuweza kuwakaba kina Thabo Leinyane, lakini kina Leseko wamekuwa wanapata wakati mgumu. Lakini kikubwa ni jinsi ambavyo Simba wamekuwa na uwezo wa kucheza bila mpira, the wanavyozuia, na ndio maana wananyima nafasi kwa upande wa Jwaneng kuweza kuwa huru, na ndio maana kwa takwimu ya kipindi cha kwanza mpaka wanavyoona hawakuwa na madhara yote katika lango la Simba. Manake mpaka wanafika dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza hawakuwa na on target yoyote ambayo wamepiga mpaka sasa hivi. Manake kipa kwa muda mwingi Ayub Lakred yupo katika eneo huru. Licha kwamba amepiga mashuti matatu, lakini bado ilikuwa na madhara sana. Tofauti na Simba ambao wametengeneza nafasi nyingi, nafasi 10 na on target 4 na magoli matatu ambayo ameyafunga, na kama wangeongeza makini basi mpaka mapumziko Simba walikuwa wanaondoka na magoli 5-0. Manake Chama nafasi mbili ziligonga mwamba, kitu ambacho unasifu jinsi ambavyo wanavyocheza. Kwa nafikiri kuna kitu ambacho kwa mwalimu Benchikha amekitengeneza katika eneo la timu ikiwa ina mpira, the way inavyojilinda, makosa mengi yanapungua, utulivu mkubwa kwa mabeki akina Che Malone Fondoh, akina Enoch Inonga, makosa ambayo ulikuwa unaona miaka kipindi cha nyuma akiwa na kocha Robertinho, lakini safari unaweza kuona kuna makosa ambayo yamepungua. Ndio maana nikasema safari hii kitu ambacho Simba amefanikiwa kwa kocha Benchikha ni jinsi ambavyo anavyoitengeneza timu kuanzia eneo la chini, ulinzi na eneo la katikati ya uwanja, kitu ambacho umeona leo jinsi ambavyo timu imecheza katika muundo mzuri, wakishambulia bora na akiwa hawana mpira wapo bora kuja kulinda ule umbo la kiulinzi.
Ni nini kimewakuta Jwaneng Mwamnyanyi kwa hali ambavyo imeonekana mabao matatu ya haraka haraka ndani ya kipindi cha dakika 45 za kwanza, hawaonekani kuwa na muunganiko mzuri kwa jinsi ambavyo wanacheza hasa katika eneo la ulinzi?
Jwaneng wamekosa discipline, wamekosa nidhamu, wametaka kucheza wazi kwa kushindana na Simba. Bila wakawa nafikiri wamesahau kwamba klasi ya wachezaji wa Simba ni kubwa kuliko ya kwao. Kabla ya mchezo hapa nilitahadharisha nikasema kama Jwaneng, kwa sababu na wenyewe wamekuja na 4-4-2 kama ambavyo Simba wamekwenda, kitakachobakia ni kwamba kutakuwa na bato ya klasi ya wachezaji. Na nikasema kama hawatoweza kumkaba Ngoma pamoja na Chama, mtu hatari kwao leo atakuwa ni Saido Ntibazonkiza. Na nisisitiza hapa nakwambia Katanga, kama Saido ataacha uchoyo, basi leo Jwaneng watakuwa wanaingia kwenye rekodi nyingine.
Uchoyo, naam kabisa.
Na kuna kitu kingine kimeonekana kama pia mchezaji kama Pa Omar Jobe angekuwa anaelewa kukaa kwenye eneo husika kwa wakati husika, basi pengine maafa yangeongezeka. Kwa hiyo Jwaneng walichokosa wamekosa nidhamu ya kuwaheshimu Simba kwenye klasi walionayo, lakini Simba pia wameingia na determination kubwa. Nafikiri Leo kuna kitu kingine ambacho nakiona kimetoka kwa mwalimu Benchika kwenda kwa wachezaji, hasa kwenye safu yake ya ushambuliaji, kwamba hatushughulikii takwimu za mchezaji mmoja, tunashughulikia timu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yote anayepata nafasi ya kufunga na watu wengine wamsaidie. Yote ambaye anapata nafasi ya kupewa mpira afanyaje? Apewe. Kama umegundua leo Saido hakai na mpira muda mrefu kwenye miguu yake.
Mm.
Anapiga pasi kwa haraka sana, anaingia kwenye nafasi kwa haraka sana. Na ndio maana sasa watu wanaweza kumfaidi Chama, kwa sababu Chama ili ukitaka mcheze watu hao wanakimbia kwenye maeneo afu mpira unatoka kwa haraka kwenye miguu. Ndio utaona kitu ambacho Clatous Chama anacho. Timu imecheza vizuri, lakini bado kuna wachezaji hawajacheza vizuri kwa Simba. Mmojawapo ni Boubacar Sarr.
Mm.
Yaani kama Boubacar Sarr angekuwa na ubora mkubwa, Ngoma angekuwa na kazi nyepesi ya kuwaadhibu zaidi Jwaneng kwenye mwelekeo wapi timu ikimbie.
Sawa.
Lakini Ngoma amekuwa anafanya kazi mbili, arudi akabe eneo ambalo Boubacar Sarr amepungua anashindwa kufanya kazi yake, wakati huo pia adetect mchezo uende kwenye eneo gani. Mtu mwingine ambaye leo hayuko, anaonekana hayuko mchezoni pamoja na kuwa amefunga goli ni Kibu Dennis. Sasa kuna nyakati ambazo mpira unahitajika kutoka miguuni haraka, kama vile ambavyo tulikuwa tunamzungumza Saido, bado anakaa na mpira au anapiga back pass. Kwangu naona bado kama hatujirekebisha nafasi ya bwana mdogo Chasambi au Luis Miquissone, kama timu inatembea namna hii, akiingia mmoja kati ya hawa inaweza kuwa pia challenge zaidi kwa Jwaneng. Mimi nilitarajia Jwaneng mwalimu wao angekuja akiwa anacheza nyuma ya mpira, lakini nilipokiona kikosi anacheza kwenye mfumo wa 4-4-2 na klasi ya Simba na jinsi ambavyo wachezaji baadhi ya Simba wanaweza kuvuruga shape ya ulinzi, automatically ilikuwa inaonekana wanaenda kuwavuruga kabisa.
Sawa.
Na kipindi hiki cha pili ambacho kitatokea ni atakayekuwa na utimamu wa mwili anayeweza kuvumilia pressure ndiye atakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kucheza vizuri. Vinginevyo kama Jwaneng wataingia alafu akajikuta ile endurance yao imeshuka, alafu mwalimu akaingiza watu nao waona kwenye bench kwa maana ya Chasambi, Miquissone wakaingia kwenye hayo maeneo, inaweza ikaendelea dhahma tena kwa Jwaneng Galaxy.
Salama, tathmini yako ikoje dakika hizi 45 za kwanza kabla tujaenda kusikiliza dakika 45 za kipindi cha pili?
Nadhani Jwaneng wanatakiwa kuongeza heshima mara mbili zaidi ya ile ya mwanzo, kwa sababu saa hizi Simba wanaingia kwa akili ya kwenda kulinda walichonacho, lakini kwenda kumaliza kwa kuongeza kile ambacho wanaona wanaweza kwenda kuongeza.
Mm.
Sivyo bahati kidogo kwenye eneo lao la kujilinda hawajawa na mchezo bora sana. Nadhani ni moja eneo ambalo wanatakiwa kwenda kulifanyia kazi, ikiwemo kumheshimu Simba. Ni moja kitu ambacho kitawagharimu kama hawatokionyesha kwa 100%.
Sawa sawa. Twende kwa wadhamini wetu tuwasikilize, halafu turejee kwa mwenzetu Hassan Mvula.